Taala, tusiwe ni watu wenye kujisahaulisha na hali ambayo ni mustakbil, hali ambayo ipo mbele yetu hapo, hali mukbil, hali ambayo ipo mbele yetu, ambayo hiyo ni hali yenye kufedhesha zaidi, kwa sababu itakuwa ni hali inayokuhusu wewe binafsi, si hali ambayo itakuwa ni mushtarik, hali ambayo ya kushirikiana nao ni hali ya mauti na hali ya hayatul barzakhi na hali ya kuketi katika maisha ya barzakhi na hali ya maisha ya kesho tena akhira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala katika haya anatukumbusha kutuambia kwamba ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, enyi watu ambao nyie mmeamini, hebu mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Waltandhur nafsu ma qaddamat lighadi, kisha ipeleleze itazame nafsi ma qaddamat lighadi, imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Wattaqullah, kisha rejeeni tena mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha bima ta'maluna khabiru, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha khabirun bima ta'maluna, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye habari ya yale yote nyinyi mnayoyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala anayatambua, basi mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah kama alivyotueleza kwamba waltandhur nafsu ma qaddamat lighad, iangalie nafsi ma qaddamat lighad, imetanguliza nini lighad, kwa ajili ya kesho. Ghad ni baada al-yawm, baada ya hii leo inayokuja ni kesho yako. Sasa iangalie kesho umeitangulizia nini. Lakini kesho, huswa ya kesho ni kesho baada ya wafatiki, baada ya kufa kwako wewe, umetanguliza nini baada ya kufa wewe? Basi indhur, angalia, peleleza, ni kipi ambacho ulichochukua wewe, ni zawadi gani ulioiandaa kwa wakati huu kumrudishia Allah subhanahu wa ta'ala, zawadi ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba wewe, fasawaka faadalak, amekuumba akakufanya sawa, akakupa kiwiliwili kizuri kipendezacho. Wewe zawadi gani utakaoichukua hapa sasa kurudi nayo kwa Mungu? Huyu aliyekuumba akakufanyia zawadi, akakufanyia alivyopenda yeye, akufanyie kwa mapenzi yake tu, hukumshirikisha, hakukuomba kwamba bana nikuumbeje umbeje, mimi niumbe niwe hivi niwe vile niwe hivi. Yeye mwenyewe ndiye alokufanya hivi, wala wewe ukupeleka maombi kwamba mimi nataka niumbwe kiasi hiki, bali ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuumba kwa uhodari wake. Bas undhur ma qaddamta lighadi, kile unachokitanguliza kesho kipeleleze ni kipi, unalipi zawadi yako utakomrejeshea Allah subhanahu wa ta'ala. Hii utakaoipelekea Allah subhanahu wa ta'ala ni ipi? Je, zawadi unaoifinyanga leo kwa ajili ya kumrejezea Allah subhanahu wa ta'ala itampendeza au atakurudishia mwenyewe? Na kama atakurejeshea mwenyewe ni katika uhai gani ikunufaisha? Kwa sababu ukishamaliza uhai huu hapa wa utafutaji huo, huko ni nini? Ni uhai wa malipo. Umeenda na zawadi mpendezayo Allah subhanahu wa ta'ala, atakulipa kwa yanayompendeza yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Umeenda na zawadi mchukizayo Allah subhanahu wa ta'ala, atakulipa kwa yale yanakuja yanayomchukiza yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba atakulipa kwa kiasi ulichoenda nacho akulipe. Bas undhur, angalia sana uhai wa kesho. Uhai wa leo ndiyo mfinyango wa uhai wa kesho. Maisha unaoyaishi leo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaratibu kwa mimi nataka nyinyi muishi katika mazingira haya, basi hayo ndiyo yampendezayo.
Maisha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yanamchukiza leo yatamchukiza hata kesho, yatakayompendeza leo hata kesho yatampendeza Allah. Sio yanayokupendeza wewe ikawa yamchukiza Allah yamfurahishe Allah kesho. Hiyo katu haiwezekani. Kwa hiyo tuangalie kitu gani tunachokiangalia ama kitu gani tunachokikusanya kwa ajili ya kesho. Katika ayati ambazo tumezitanguliza na tuambia, wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum, wala nyinyi msiwe kama wale ambao nasullaha, waliomsahau Allah subhanahu wa ta'ala, kwa chuki ya Allah subhanahu wa ta'ala, faansahum anfusahum, akawachukia na wao, akazisaulisha nafsi zao kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wamemsahau Allah na Mwenyezi Mungu akasaulisha kwamba tusijuane, kwa Mwenyezi Mungu kawasaulisha tusijuane. Basi msiwe hivyo. Kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala ni pale anapokuamuru katika yale yako, alafu wewe ukawa una khiari ya kulifanya lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamuru, wewe ukawa na khiari nalo la kulifanya. Amekuamuru wewe ukawa walipuuzia lile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, waipuuzia, wewe umemsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Hukumbuki kama kuna Allah. Waona maisha wewe ni kuzawa na kufa tu, baada ya kufa hauna maisha mengine. Wapo watu namna hiyo wanaamini hivyo kwamba maisha ni haya haya tuishivyo, ukishakufa wewe ndio umemaliza muda wako, hakuna tena uhai mwingine baada ya huu. Wapo wanaoamini hivyo. Basi na wewe usiwe katika hao, wala takunu kalladhina nasullah, wewe usiwe katika hiyo hao ambao waliomsahau Allah subhanahu wa ta'ala katika amri zake. Na wapo wanaoamini nao vile vile kwamba wewe ukiwa mtajiri mkubwa hapa ulimwenguni utarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hali yako ile ile ya utajiri. Akikufisha hapa atakwenda kufufua katika hali yake ya utajiri, kama alivyoamini yule bwana wa sahibul jannataini katika Suratul Kahfi, kwamba yeye aliamini baada ya maisha haya kwamba Mwenyezi Mungu kwa hizi hapa mali alizokuwa nazo, siku ya ufufuo basi atafufuliwa na mali zake, maisha yataendelea kama alivyokuwa hapa duniani. Usiliamini kama hilo, huyu kasaulishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe usiingie katika usahau kama huu. Mwenyezi Mungu, wewe ukiingia katika hali kama hii, na Mwenyezi Mungu naye atakusaulisha. Basi hao waliosaulishwa, ulaika humul fasiqun, hao ndio watu mafasiki. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika hali kama hii, kama tukumbuke, tuikumbuke siku ambayo ipo mbele yetu, tuitazame, tuaitangulizia vipi, tusiwe ni watu wenye kuhafilika nayo tukaungana na wale wahafilika. Sisi tujitambue, kuitambua siku hiyo ya kesho, kama vile Allah tuambia kwamba kama vile itoshe, Allah tuongeza kwamba wala yastawi ashabul janna wala yastawi ashabun nar wa ashabul janna, hawawi sawa hawa watu wawili. Watu wenye asili ya kipepopepo hawawi sawa na watu wenye asili ya motoni. Hawa ni watu wawili tofauti. Kwa hebu jipambaueni nyinyi katika watu hawa na wale. Nyinyi jiwekeni katika hali kwamba ni watu wa peponi, ashabul janna. Jiwekeni hivyo, kwa sababu watu wa peponi ndio waliofaulu, na pepo yaja katika kufanya tadhkira ya kukumbuka siku kwamba mimi nitakufa, nitaondoka katika huu ulimwengu. Nikiondoka nini mimi nimebeba kumrudishia Allah subhanahu wa ta'ala? Uhuni wangu ndio nitamrejeshea Allah subhanahu wa ta'ala. Uhuni wangu utanifaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uzinzi wangu utanifaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uwizi wangu utanifaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana, hivi vyote mimi havinifai. Basi kumbuka kuviacha hivyo na kurejea katika maisha salama, ili Allah subhanahu wa ta'ala akuingize katika kundi la hao ashabul janna.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia alqabru raudhatun min riyadil janna au hufratun min hufari niran. Atuambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, kaburi ima itakuwa ni bostani katika mabostani ya pepo au itakuwa ni mashimo katika mashimo ya moto. Hapa pana uhai. Pamoja na wewe waona kwamba utakufa, utaoza, utakuwa mifupa michakavu, lakini pana maisha pale kaburini, pana maisha. Hawa wenzetu waliotangulia pale kaburini waishi, japokuwa wewe utakwenda pale ukafukua kaburi ukalikuta ni mifupa, lakini bado waishi wale, wana maisha pale yanaendelea. Pamoja na wewe ukifukua kwa utazamo wako kwamba ni mfupa, ndio.